Shalom. Sasa leo nitakutajia ndoto kubwa tano ambazo ndoto hizi utakazoziota hautakiwi kumwambia mtu yeyote yule. Ndoto zote zile ambazo unaweza ukaziota unaweza kumwambia mtu yeyote yule. Unaweza kumwambia ndugu yako, unaweza kumwambia mchungaji wako, unaweza kumwambia shehe wako, unaweza kumwambia mtu yeyote yule. Lakini ndoto hizi nitakazokutajia leo kubwa tano hautakiwi kumwambia mtu yeyote yule, kwa sababu ndoto hizi zimebeba maana kubwa sana kwenye maisha yako. Ndoto zingine zote zinaweza kuwa ni ndoto za kawaida tu, zinaweza kuwa zinaongea vitu vya kawaida tu, lakini ndoto hizi nitakazokuambia siku ya leo zimebeba hatima yako ya kwamba utakuja kuwa nani, wewe ni nani na ufanye vitu gani ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Unataka 2026 uwe mwaka mzuri sana, uwe ni mwaka wa mafanikio makubwa sana kwako. Epuka kuwaambia watu ndoto hizi nitakazokutajia siku ya leo. Huenda mwaka 2025 kuna vitu uliwaambia watu, kuna ndoto uliwaambia watu ambazo ndoto hizo ulipowaambia watu wakaharibu maisha yako ya mwaka mzima. Lakini nitakwambia siku ya leo kwa nini hutakiwi mtu yoyote kumwambia ndoto hizi, na kama umeshaimwambia mtu ndoto hizi, basi unatakiwa ufanyaje ili kuweza kuepuka madhara ambayo yanaweza katokea kwa kuwa umesema ndoto ambazo hutakiwa kuzisema. Sasa ninapokwenda kuambia ndoto ya kwanza ni ndoto gani ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu ili kipindi ninachokuletea mafundisho mapya uwe wa kwanza kuyapata. Sasa ndoto ya kwanza ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote ni ndoto ya kuota umeshika ama unapewa funguo. Ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba kuna mamlaka mapya ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Kama kuna tatizo ambalo ulikuwa unalipitia kwa muda mrefu, ujue suluhisho lake linakwenda kupatikana muda sio mrefu. Inawezekana kuna changamoto unapitia, inawezekana ni umasikini ambao unapitia siku ya leo, inawezekana ni shida ambazo unapitia siku ya leo, inawezekana ni magonjwa ambayo yanakutesa, inawezekana ni shule ambayo inakutesa, ni elimu inakutesa, ni ndoa ambayo inakutesa. Matatizo yako yamepata ufumbuzi, matatizo yako yamepata mlango wa kutokea, matatizo yako yanakwenda kukuachia muda sio mrefu. Kwa ndoto hizi ni ndoto ambazo hutakiwi kumwambia mtu yoyote, kwa sababu ndoto hizi zinakuwa zinaonyesha kwamba unakwenda kutoka mahali ambapo ulikuwa umefungwa kwa muda mrefu. Ile sehemu ambayo ulikuwa umewekea vikwazo, basi vile vikwazo vinakwenda kuondoka. Na kule kwenye ndoto itategemeana sasa na wingi wa funguo ambazo umepewa. Kama umepewa funguo moja, hii inakuwa inamaanisha kwamba kama kuna tatizo moja kubwa ambalo lilikuwa linasimama kwenye maisha yako, tatizo hilo lilikuwa ni kikwazo kwa muda mrefu, labda huenda ni ndoa, basi ujue kwamba unakwenda kupokea ndoa. Ama kama ni ndoa ilikuwa inasumbua, basi ujue kwamba kuna mlango mpya ambao unakwenda kupokea, mlango ule ambao utakufanya utoke kwenye tatizo hilo la kutokuolewa na utakwenda kuolewa. Lakini kama unaota umepewa funguo zaidi ya moja, inamaanisha kuna utatuzi wa changamoto zaidi ya moja ambao umepatikana kwenye maisha yako. Inawezekana unasumbuliwa na ndoa, unasumbuliwa na umasikini, unasumbuliwa na kutokupata mtoto labda kwa mfano. Inamaanisha ya kwamba matatizo haya yote matatu yamekwisha kupata ufumbuzi wake. Na kwa nini hutaki kumwambia mtu ndoto hizi? Kwa sababu haujui ni nani ambaye amekufanyia ubaya, haujui ni nani ambaye amefanya usiweze kuolewa siku ya leo, haujui ni nani ambaye amefunga uchumi wako siku ya leo. Kwa hiyo unapomwambia kwamba mimi nimeota nimepata funguo, yeye anakuwa anajua kabisa kwamba okay, lile tatizo ambalo huyu mtu nilikuwa nimemtupia kwenye maisha yake, tatizo hili limekwenda kumwachia siku ya leo. Basi cha kufanya, ngoja niongeze spana, ngoja niongeze shida ambayo utamfanya huyu mtu azidi kubaki kwenye lile tatizo ambalo alikuwa nalo mara ya kwanza. Sasa napokwenda kuonyesha ndoto ya pili, kama bado haujalike video hii na umeshaanza kubarikiwa mpaka hapa tulipofika, basi unaweza kugonga like mahali pale ulipo. Sasa ndoto ya pili ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote, unatakiwa ufanye kuwa siri kwenye maisha yako, ni ndoto ya kuota unavua samaki wengi. Kuvua samaki wengi kunamaanisha ndani yako una roho ya ushawishi, ndani yako una roho ya mvuto. Yaani wewe ni mtu ambaye unaweza ukaanzisha jambo ama ukaanzisha kitu na watu wengi sana wakakifuata kile kitu au wakafuata lile jambo ambalo unalifanya. Unajua kuna watu wana kibali, kuna watu wana nyota kali sana zinawafanya wao wanapokuwa wanafanya vitu ama wanaanzisha movement fulani, watu wengi sana huwa wanakuwa wanawafuata, watu wengi sana wanakuwa wanawatafuta. Ama kuna watu wengine, mtu huyu anaweza kuwa ni kiongozi, lakini kwenye habari ya kuwashawishi watu huwa hapati shida. Kama kuna jambo ambalo linatakiwa lifanyike ofisini, kama kuna kitu kinachotakiwa kufanyika kwenye eneo la kazi, basi mtu huyu anaweza akawaambia kitu watu na wale watu wakakifuata kitu kwa urahisi. Wewe hujawahi kuona kwamba kuna mtu anaweza akawa ni bosi, lakini yule bosi asikilizwe kabisa kwenye eneo la kazi, lakini yule bosi watu hawamfuati kabisa. Yule bosi anatumia nguvu kubwa sana kuwaendesha watu, lakini bado mambo yanakuwa yanamshinda. Sasa kwa nini hutaki kumwambia mtu ndoto hizi? Kuna watu wanajua mambo ya kiroho na wana wivu. Unaweza ukaota ndoto hiyo na mtu huyo akawa anajua kwamba huyu mtu ndani yake Mungu amempa kibali kikubwa sana, kibali cha mvuto, kibali cha kupendwa na kibali cha ushawishi. Kwa hiyo mtu huyu anachoweza akakifanya kwenye maisha yako, anaweza akakutupia roho ya kukataliwa. Na ndio maana kuna watu mnaota mnavua samaki, lakini hii maana ambayo nakupa siku ya leo ya kwamba ndani yako una kibali, ndani yako una nyota ya kupendwa, vimekuwa ni vitu ambavyo vinaenda tofauti. Ni kwa nini? Kwa sababu ulimwambia mtu ndoto zako. Sasa napokwenda kuambia ndoto ya tatu, ndoto gani ambayo hutakiwi kumwambia mtu yoyote? Kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu, na kama bado haujalike video yetu na inakubariki mpaka hapa tulipofika, basi unaweza ukalike pale ulipo. Sasa ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota uko safarini. Huenda pale safarini unaota kwamba uko na watu wengi ama uko peke yako, ama huenda kuna wengine wanakuwa wanaota wanapanda ndege.
Ndoto hizi zinamaanisha nini? Inamaanisha kwamba umekaribia kupata kile ulichokuwa unakihitaji. Kama ni ndoa basi utakwenda kupata. Kama ni mchumba basi utakwenda kupata. Kama ni mali basi utakwenda kupata. Lolote lile ambalo ulikuwa unaliomba kwenye maisha yako, ambalo ulikuwa unamuomba Mungu aweze kusaidia, basi ujue kwamba uko kwenye safari ya kukaribia kuweza kulipata kwenye maisha yako. Safari pia inamaanisha mwisho wa shida ambazo zilikuwa zinakusumbua kwa muda mrefu. Inawezekana pale ulipo siku ya leo kuna magonjwa ambayo yalikuwa yanakusumbua kwa muda mrefu. Kuna shida ambazo zilikuwa zinakusumbua muda mrefu. Shida hizi ulikuwa unazitafutia utatuzi, lakini ule utatuzi ulikuwa unashindwa kuupata. Sasa kwa nini hutakiwi kuambia watu ndoto za namna hii? Matatizo unayopitia haujui ni nani anayekusababishia. Shida unazopitia siku ya leo haujui ni nani anayekusababishia. Hiyo ndoa, huko ulikofungwa usizae, huko ulikofungwa usiolewe, huko ulikofungwa usipate kazi, haujui ni nani ambaye anakusababishia. Huenda mtu ambaye unamsimulia ndoto hiyo ndo mtu huyo huyo ambaye anakusababishia hayo matatizo ambayo unapitia siku ya leo. Na ndio maana nimekwambia kaa mpaka mwisho wa video hii, kwa sababu mwisho wa video hii nitakwambia kama ndoto hizi tatu ambazo nimekwisha kutajia tayari umekwisha kumwambia mtu yoyote yule, aidha ulikuwa unatafuta maana ama ulimwambia tu kwa bahati mbaya, ulijisikia tu kumwambia. Nitakwambia ni kitu gani cha kufanya ili kuweza kuepukana na yale madhara ya kuwasimulia watu ndoto ambao haujui ndani ya roho zao wanakuwazia vitu gani. Sasa ndoto ya nne ni ndoto ya kuota uko shambani na pale shambani ulipo unaona kuna mazao mengi sana yamestawi, ama unaweza ukaona uta unavuna. Ndoto hizi zinamaanisha kwamba ndani yako kuna baraka kubwa sana ya ustawi na maongezeko. Yamkini siku leo unaishi maisha magumu sana. Yamkini siku leo unapitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yako, na changamoto hizo zimesababisha umaskini mkubwa, na changamoto hizo zimesababisha matatizo makubwa. Lakini unapoota ndoto za namna hii inamaanisha kwamba muda sio mrefu unakwenda kustawi, muda sio mrefu unakwenda kuongezeka. Kama ulikuwa unafanya biashara, basi uwe una uhakika kwamba biashara hiyo itakwenda kuzaa biashara zingine tatu ama nne. Inawezekana kwa muda mrefu sana ulikuwa una sifa zote za kupata kazi, ulikuwa na sifa zote za kupandishwa cheo, lakini bado cheo ulikuwa upandi, lakini bado kazi ulikuwa upati. Hii inamaanisha kwamba muda sio mrefu unakwenda kupata kazi, muda sio mrefu unakwenda kupata cheo ambacho ulikuwa unakihitaji. Na kwa nini hutakiwi kumwambia mtu yoyote ndoto hizi? Kwa sababu watu wana wivu, watu wana roho mbaya. Hauwezi ukajua kwamba ni nani ambaye anakufanya siku ya leo ustaki sehemu moja kwenye maisha yako, sababu huwezi kujua ni nani ambaye amekushikilia wewe usiweze kuongezeka kwenye hiyo biashara ambayo uko nayo. Yamkini huyo unayemwambia siku ya leo ndo sababu kubwa ya wewe kutokuongezeka cheo. Sasa ninapokwenda kuonyesha ndoto ya tano, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe muda huu, na kama bado haujalike video hii mpaka hapa tulipofika na inakubariki, basi unaweza ukalike pale ulipo. Sasa ndoto ya tano ambayo hutakiwi kumwambia mtu ni ndoto ya kuota upo na watu maarufu. Ndoto hizi zinakuwa zinamaanisha kwamba ndani yako una kibali, ndani yako una nyota kubwa, ndani yako una nyota ya ukuu, ndani yako una nyota ya umaarufu. Yaani wewe Mungu siku ya leo amekupangia kwamba uje kuwa mtu maarufu. Mungu siku ya leo amekupangia makubwa sana, kwa sababu kuna watu wengine ambao Mungu amewaita kama wabeba maono wa familia zao. Mungu amewaita kwamba kupitia wao familia zao ziweze kuinuka. Kwa hiyo watu hawa Mungu anakuwa hata package yao, Mungu anakuwa ameweka hata ndani yao nyota ya utajiri, mafanikio, heshima, mamlaka, uongozi, anakuwa ameviweka ndani yao. Sasa kwa nini hutakiwi kumwambia mtu vitu vya namna hiyo? Watu wana wivu. Ama kuna mtu anaweza akawa anatamani kufika sehemu ambayo Mungu hata yeye hajampangia aweze kufika. Kwa hiyo anapoona unamwambia ndoto za namna hiyo na anajua maana yake, anajua kwamba okay, huyu mtu ndani yake ana nyota ya ukuu, huyu mtu ndani yake ana nyota ya umaarufu. Kwa hiyo ili na mimi niweze kuwa maarufu inahitaji niweze kuiba nyota ya huyu mtu. Sasa muda huu tunakwenda kwenye sehemu nzuri zaidi. Kama umeshawahi kumwambia mtu ndoto moja kati ya hizo tano ambazo nimeshakwambia mahali hapa, ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili kuweza kuepuka madhara hayo? Ama kama umekwisha kuharibikiwa tayari na umekwisha kusimulia ndoto nyingi sana kwenye maisha yako, unaota ndoto nzuri lakini maisha yako yanakuwa mabaya, ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Sasa jambo la kwanza utakalofanya, utafungua katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3 inayosema kwamba nami nitambariki mtu atakaye kubariki, nami nitamlaani yule atakaye kulaani. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, itasema hivi: Baba, katika jina la Yesu, Mungu, ninajua kuna ndoto ambazo nimesimulia, ndoto hizi sikutakiwa kuzisema. Baba, kuna watu ambao wamelaani maisha yangu kutokana na vitu ambavyo umeweka ndani yangu. Kuna watu Bwana amenisema vibaya kutokana na hatima ambayo umeweka ndani yangu. Baba, naomba kuanzia sasa lolote lile baya lilotamka juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, Baba, kuanzia sasa nalifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lolote baya ambalo umetamka juu ya familia yangu nalifuta kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jambo la pili utakalofanya, utafungua kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 inayosema kwamba kila silaha itakayofanyika juu ya maisha yako haitafanikiwa. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utasema hivi: Mungu, kuna watu wanafanya silaha za uovu kwenye maisha yangu, kuna watu wanafanya silaha kwamba sifanikiwe. Najua Mungu, kupitia kinywa changu kuna sehemu nimekosea, kuna vitu ambavyo nilitamka ambavyo sikutakiwa kutamka. Mungu, siku ya leo yote yale ambayo nilitamka ambayo sikutakiwa kutamka, Baba, nayafuta kwenye fahamu za watu kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lolote ile Bwana ambayo nilitamka ambayo sikutakiwa kulitamka, lolote ile Bwana ambayo nilisema ambayo sikutakiwa kulisema, Baba, nalifuta kuanzia sasa kwenye fahamu zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Utakapofanya hayo mambo makubwa mawili ambayo nimekwambia siku ya leo, utajikuta kwamba yale mambo ambayo Mungu alikuwa amekupangia, vile vitu vizuri ambavyo ulikuwa umeviota na vilikuwa havijatimia kwenye maisha yako, basi utaanza kuona vinaanza kutimia moja badala ya lingine.
Na pia kama una ndoto yote ambayo haujui tafsiri yake, basi unaweza kaandika pale kwenye comment section nami nitakujibu mara moja. Au kama una shida private, unatamani kuonana na mimi ama unataka kuongea na mimi kupitia simu, unaweza ukachukua namba yetu ya simu ambayo inaonekana upande wako wa kulia wa chini wa screen, ukanipigia simu na tukaongea mara moja. Piga simu yako, usitume message. Na pia usikose kujiunga kwenye ibada yetu ya maombi ambayo inafanyika kila siku kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 5 kamili usiku. Ni hapa hapa live kwa njia ya YouTube. Muda huu nimefikia mwisho wa video yetu. Kama bado haujasubscribe channel yetu na umebarikiwa na video hii, basi unaweza ukasubscribe ili kipindi ambacho nakuletea mafundisho mapya basi unakuwa wa kwanza kuyapata. Na kama bado haujalike video hii, basi unaweza ukalike pale ulipo. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.